Inatarajia kucheza na club pengine kongwe, pengine kubwa, pengine maarufu katika vilabu vya Afrika kwa Watanzania, kando ya National Ahly. Naye kagesi, kuna 10 hapo. Ndio uandishi huo. Guess club gani kubwa kabisa inayotoka Afrika Magharibi? Afrika Magharibi 10 ipo. Afrika Magharibi, West Africa. Club gani kubwa inayotoka West Africa? Yes, Asante Kotoko. Simba anacheza na Asante Kotoko. Njoo uchukue 10 yako. Njoo uchukue 10 yako. Kale mpunga. Njoo uchukue 10 ukale mpunga. Simba anacheza na Asante Kotoko ya Ghana. Ndio club kubwa kupita club yoyote West Africa, na inatajwa kwamba club namba 2, club bora namba 2 ya karne ya Afrika baada ya National Ahly. Ingawa vyanzo vingine vinawataja wao namba 1. Timu hii imeanzishwa 1935, August 1935. Imechukua ubingwa wa Ghana mara 21. Umeona sisi na wao tumepishana kama mwaka, lakini wamechukua klabu bingwa Afrika mara 2. Ndio atakakuja kucheza na Simba. AFC Leopards mnaandika mmezua, waongo, wazushi. Tunacheza na klabu bingwa ya zamani ya Afrika ambao wametwaa mara 2 taji la ubingwa Afrika. Asante Kotoko nao wanatumia jezi nyekundu na nyeupe. Wanatokea katika mji wa Kumasi, jiji la kibiashara la Ghana, kama vile ilivyokuwa Dar es Salaam sasa hivi, ingawa Accra ime take off. Asante Kotoko 1961, six, sorry, 1969 walicheza na Yanga katika klabu bingwa Afrika kwenye quarter final tu. Mechi zile kama nakumbuka, mechi ilipigwa mara mbili, pigwa Dar es Salaam bila bila, kwenda Kumasi bila bila, ikabidi mechi irudiwe Ethiopia, Addis Ababa. Captain wa Yanga alikuwa marehemu Abraham Juma. Mambo ya penalti hakuna those days, ikabidi irushe shilingi. Refa akaita makapteni wote wawili. Nachukua historia, si unajua kama mimi ni elimu, unapata pata elimu. Akarusha shilingi referee Addis Ababa hiyo. Ile shilingi captain wa Yanga kabla hajaangalia ule wa Ghana kishaanza kushangilia. Kwa hiyo basi haijajulikana, lakini baadaye refa kapa ushindi wa Ghana, wakacheza semifinal 1973 wakiwa na goalkeeper Robert Mensah. Kama mshawahi kusikia hii Mensah anaitwa Juma Pondamali, imetokana na goalkeeper wa zamani wa Asante Kotoko anaitwa Robert Mensah. Ndio Juma Pondamali alivyochukua pale Mensah. Hii ni timu kubwa sana Afrika, ina historia kubwa. Ghana kule timu kubwa ni mbili, Hearts of Oak na Asante Kotoko. Hearts of Oak walitolewa na Simba kwenye robo finali klabu bingwa Afrika 1974. Tukaenda kucheza nusu finali na Mehala El Kubra. Asante Kotoko waliotoa Yanga 73 na nadhani kama sikosei 69 au 71. Wakati mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Dutumi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Maswali kama kuna maswali kuhusu Simba Day. Naam. Ijumaa. Nimeshawaambia Ijumaa.
Haji, hujatuambia Asante Kotoko anakuja lini Tanzania kwa ajili ya mechi hii?
Naam. Leo tumezungumzia nani tutacheza naye. Ijumaa tutakapotaja viingilio, mgeni rasmi na wasanii, tutataja siku watakofika hapa Asante Kotoko.
Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.